Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niweke nukta kwa kueleza bunge lako juu ya mambo makubwa ambayo serikali imefanya ndani ya kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti na bunge lako, nataka kulipa taarifa kwamba zaidi ya maafisa maendeleo ya jamii 2140 wameajiriwa. Hili ni kundi la kwanza la watu ambao wale nilioeleza kwamba wanakwenda kusimamia au kuwezesha jamii iendelee kujiunga kuwa pamoja kama jumuiya ya pamoja. Lakini katika kueleza hili jambo pia, kwa upande wa maafisa wetu wa ustawi wa jamii, ambayo kilio kikubwa cha kamati kilijikita hapo, tumeajiri maafisa 403 kwanza katika mwaka uliopita wa fedha 2023 2024 ambao tunaenda kumaliza sasa. Lakini pia mwakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kilio cha kamati yako, serikali imekwisha toa kibali cha kuajiri maafisa ustawi wa jamii 472 ambao wanakwenda, moja ya kazi kubwa ni kwenda kufanya mikakati wa kupambana na hili janga ambalo wengi wamelizungumza, na nikikumbuka mchango mzuri wa mbunge wa Iringa mjini ambaye alisema anataka strong voice. Strong voice inakwenda kupatikana kwa kuwa na watu wanakwenda kusimamia mustakabali mzima wa maendeleo ya jamii yetu, lakini pia maafisa wanakwenda kusaidia kusimamia ustawi mzima wa jamii yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimalize kwa kuendelea na mimi kuiomba jamii yetu. Malezi ya familia zetu ni jambo la pamoja, sio jambo ambalo unaweza kuiachia serikali peke yake au ukawaachia viongozi wa dini peke yao au ukawaachia watu walio nje kama ambavyo wengine wamezungumza. Naombeni sana wazee wenzangu, mama zangu, wa baba wenzangu, na wanafamilia wenzangu, tuendelee kusimamia misingi hii ili tuweze kuisaidia jamii yetu na kujenga taifa ambalo litakwenda kuikomboa jamii yetu siku zijazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya mchango huo naomba kuendelea tena kuunga tena mkono hoja, lakini pili kuendelea kuwapongeza tena wabunge, na kwangu mimi nasema nchi yetu itajengwa kwa sisi sote kuwa pamoja.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, umepokea hayo maelezo vizuri?
Kwa kanuni inasema sikutaka kushika shilingi, nimepata ufafanuzi, tafadhali naomba lifanyiwe kazi.
Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imeendelea kulifanyia kazi jambo hili, na hata hiyo taarifa kwa mfano anayosema ya mwaka jana, kwa maana mwaka uliopita wa fedha, serikali iliahidi katika bunge lako kwamba itaajiri watumishi 360 katika kada ya ustawi wa jamii. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kutambua extent ya tatizo hili alitoa kibali cha kuajiri watumishi watakaokwenda kufanya kazi ya ustawi wa jamii 403, ikiwa ni ongezeko la watumishi 43 wa ziada. Lakini sio hilo tu, mwaka huu wa fedha kibali kimekwisha tolewa cha kwenda kuajiri watumishi 472, ikiwa ni ongezeko kubwa zaidi ya lile ambalo lilitolewa mwaka jana. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba serikali ina nia ya kupambana na jambo hili. Na nataka nikuhakikishie kwa sababu uajiri ni kutegemeana na ikama ya mishahara na kibajeti. Nataka nikuhakikishie tutakapokuwa tumejenga uwezo, hata kama unataka watu 1000 tutaajiri hapo, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria katika kupambana na vita hii. Nataka nihakikishie bunge lako kwamba tuko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo.